Tumaini Studios.
Usikate tamaa, wewe songa mbele, usikate tamaa, wewe songa mbele.
Usikate tamaa, wewe songa mbele, usikate tamaa, wewe songa mbele.
Usikate tamaa, wewe songa mbele, usikate tamaa, wewe songa mbele.
Usikate tamaa, wewe songa mbele, usikate tamaa, wewe songa mbele.
Marafiki wakikataa kuongea na wewe, usikate tamaa, wewe songa mbele.
Usikate tamaa, wewe songa mbele, usikate tamaa, wewe songa mbele.
Ndugu wako wakukatae, wacha kulia ndugu, usikate tamaa, wewe songa mbele.
Usikate tamaa, wewe songa mbele, usikate tamaa, wewe songa mbele.
Marafiki wakutoroke kwa ajili ya shida yako, usikate tamaa, wewe enda mbele.
Usikate tamaa, wewe songa mbele, usikate tamaa, wewe songa mbele.
Pengine unachekwa, wewe una watoto, usikate tamaa, wewe songa mbele.
Usikate tamaa, wewe songa mbele, usikate tamaa, wewe songa mbele.
Usikate tamaa, huwa una kazi, usikate tamaa, wewe songa mbele.
Usikate tamaa, wewe songa mbele, usikate tamaa, wewe songa mbele.
Magonjwa imekutesa miaka mingi ndugu, usikate tamaa, wewe songa mbele.
Usikate tamaa, wewe songa mbele, usikate tamaa, wewe songa mbele.
Dunia ya kuzunguka, mateso yamezidi, usikate tamaa, wewe songa mbele.
Usikate tamaa, wewe songa mbele, usikate tamaa, wewe songa mbele.
Pengine una kazi, una nyumba ndugu, usikate tamaa, wewe songa mbele.
Usikate tamaa, wewe songa mbele, usikate tamaa, wewe songa mbele.
Bwana kuandalia baraka zako mama, usikate tamaa, wewe songa mbele.
Usikate tamaa, wewe songa mbele, usikate tamaa, wewe songa mbele.
Wacha kulialia mama, wewe weka mwendo, usikate tamaa, wewe songa mbele.
Usikate tamaa, wewe songa mbele, usikate tamaa, wewe songa mbele.
Wewe kila wakati unapenda kulia, wacha kulia wewe, wewe songa mbele.
Usikate tamaa, wewe songa mbele, usikate tamaa.
Tawala milele, tawala kazi yangu, tawala milele, tawala, tawala Yesu, tawala milele, tawala, tawala Yesu, tawala milele. Tawala nikihubiri, tawala milele, tawala, tawala Yesu, tawala milele, tawala imani yangu, tawala milele, tawala, tawala Yesu, tawala milele, tawala kuingia kwangu, tawala milele, tawala kuondoka kwangu Baba, tawala milele, tawala na kuhitaji, tawala milele, tawala maisha yangu, tawala milele. Tawala kazi yangu, tawala milele, tawala, tawala Yesu, tawala milele, tawala kanisa lako, tawala milele, tawala, tawala Yesu, tawala milele. Tawala njia zangu zote, tawala milele, tawala mawazo yangu, tawala milele, tawala ninapoimba, tawala milele.
Mtazamaji mpendwa, ni wakati mwingine njema. Nashukuru Mungu kwa ajili ya kushiriki na wewe neno la Bwana, na ninajua kwamba tunapoungana kwa ajili ya hili neno tunaenda kubarikiwa kila mmoja. Nataka tupate maombezi yetu ya siku ya leo kupitia kwa uwezo wa Yesu Kristo. Najua ya kwamba unaenda kubarikiwa. Wengi mmepiga simu leo, nitawaombea, alafu wakati ujao naenda kusoma hizo majina kwa wale ambao mtakuwa mnataka msomwe, alafu Mungu wa amani atawatendea mema. Tunataka tupate himizo kidogo kabla tuanze maombi, na Mungu wa amani atakubariki. Somo letu la leo tutapata litatufundisha mambo matatu. Litatufundisha kuhusu kusamehewa mabaya ambayo umetenda, na itatufundisha kuhusu kupakwa mafuta, alafu itatufundisha kuhusu imani. Kwa hivyo tunaanza na mstari wa 13. Yakobo 5 mstari wa 13. Maandiko inasema hivi: mtu wa kwenu amepatikana na mabaya na aombe, hana moyo wa kuchangamka na aimbe saburi. Naona maandiko inakuhimiza mpendwa, kama umepatikana na mabaya yoyote katika maisha yako, omba. Na wakati unaomba, Mungu wa amani atakurehemu, atakusaidia. Maana maandiko yenyewe ndio inasema ya kwamba mtu wa kwetu amepatikana na mabaya na aombe. Kwa nini maandiko ikasema hivyo? Ni kwa sababu kila mwanadamu, hakuna mwenye hawezi patikana na mabaya. Unaweza patikana na mabaya kwa njia yoyote. Kwa hivyo Mungu anasema usichukunje kwa kona na kukwama na kukosa kurudi katika njia yako ya kawaida kwa sababu umetenda hiyo. Umetenda, lakini inafaa urudi na kuomba msamaha kwa Mungu. Na wakati unaomba, Mungu anasema uchangamuke, uchangamuke na uachane na hiyo dhambi, uweze kuendelea katika safari yako ya wokovu, katika maisha yako ya kawaida ambayo Mungu amekuweka. Mstari yenye tunasoma sasa ni hapo hapo tu, mstari wa 14 unasema ya kwamba mtu wa kwenu amepatikana, mtu wa kwenu amekuwa hawezi, na awaite wazee wa kanisa, nao wamuombee na kumpaka mafuta kwa jina la Bwana. Unaona, mtu wa kwenu amekuwa hawezi. Tumeanza hapa vizuri ya kwamba ametenda dhambi, akiomba Mungu atamsamea. Sasa tumefika hawezi kabisa, amelazwa, ako chini, ama uko chini kimawazo, uko chini kifamilia, uko chini kwa mambo tofauti. Biblia inasema ya kwamba ita watumishi wa Bwana waweze kukutembelea, wakuje mahali penye uko, na wakikuja watakuombea, watakuwekea mikono ya baraka na mafuta itaingia ndani yako kutoka kwa maandiko, kutoka kwa maombi, nawe tena utainuka. Kwa hivyo usijifinye na maneno ile mazito ambayo uko nayo, unyamaze nayo. Shetani anaweza kukufunza vibaya. Yatoe na uyatoe kwa watumishi wa Mungu ili waweze kukusaidia na ushauri. Na ile ushauri inaweza kukufanya ukuwe mshindi katika jina la Bwana. Roho yako ichangamke na uweze kupakwa mafuta kwa ajili ya hizo dhambi zote na magonjwa iweze kuondoka, upate uponyaji. Sasa tunaendelea hivyo na ninajua kwamba utabarikiwa sana. Ukienda 15 inasema ya kwamba na kule kuomba kwa imani kutamuokoa mgonjwa yule, na Bwana atamuinua hata ikiwa ametenda, hata ikiwa Bwana atamuinua. Naona vile tunaendelea na hiyo maandiko. Tumesoma mstari wa 13 ikatuambia kwamba ikiwa umepatikana, kupatikana na mabaya unajua inapatikana ghafla. Alafu tukakuja hii mstari wa 14 ikakwambia kwamba kuna wazee, na hao wazee ni wa kanisa. Kazi yao ni wewe kuwaendea, na ukiwaendea ile shida ambayo uko nayo watakusaidia na watakupaka mafuta. Alafu tunaenda 15 inasema na kule kuomba kwa imani kutamuokoa mgonjwa yule, na Bwana atamuinua hata ikiwa amefanya dhambi atasamehewa. Unaona, nasema kwamba Bwana atamuinua na hata ikiwa amefanya dhambi atasamehewa. Kwa hivyo nataka tunapoanza maombezi tujue ya kwamba kitu cha kwanza ukitaka kuombewa, hebu jiangalie ndani ya nafsi yako na ujioji kabisa, useme ni kitu gani ambacho kinaweza fanya mimi nikose kupona, nikose kufaulu, nikose kufunguliwa, nikose kuinuliwa, ni kitu gani? Alafu uombe msamaha, alafu moyo wako uchangamke. Moyo wako ukichangamka, tukiomba na wewe, Mungu atakubariki. Mungu hapendi watu wa huzuni. Mungu anapenda watu wa furaha, anapenda watu ambao wanachangamka kila wakati. Mungu anapenda watu ambao yani kila wakati wanaona ni washindi. Hapendi watu ambao wanapenda huzuni kila wakati na kujiona kwamba hawafai. Hapana, anataka watu wa kuona kwamba wanaenda mbali na watafaulu. Kama kuna shida yote, Mungu wa amani atawaondolea, atawainua, atawabariki. Kwa hivyo tunapoanza kuomba, mpendwa, nataka ujue ya kwamba uchangamke penye uko pale, ili ninapoomba hii maombi ikufikie na iweze kukutendea jambo jipya, jambo lile ambalo ulikuwa unahitaji likaweze kufanyika leo na liweze kutendeka katika nyumba yako, kwa maisha yako. Na nataka tuanze kuomba na Mungu amani atakutendea yaliyo makuu. Tunaanza kuomba kwa ajili ya wale ambao ni wagonjwa, maana maandiko yetu leo imetuambia kuhusu dhambi na magonjwa. Tunaomba.
Mungu Baba, katika jina la Yesu, Mungu wa amani, Mungu wa rehema, tazama nakuja mbele yako, naombea huyu mpendwa ambaye ni mgonjwa, amelazwa kitandani, mwingine ako nyumbani, mwingine anatembea, lakini ni mgonjwa. Ninamuweka mbele yako Jehova, mtembelee mshiriki, mtembelee Mkristo, mtembelee ndugu na dada, tembelea hata kijana, tembelea mzee, tembelea watoto, kila mtu ambaye anahitaji maombi, kila mtu ambaye anahitaji uponyaji, ninaleta kwako Mungu amani, ukaweze kumnyoshea mkono, umguse na apate uponyaji. Asante Mungu amani kwa ajili ya wagonjwa wote. Ninaanza na wagonjwa ambao wanateseka, wagonjwa wa kansa. We ni Mungu ambao unaponya watu wako. We ndio uliumba huyo mgonjwa, ukamwekea hiyo nyama ambayo pepo limeingia ndani likaanza kuijiita kansa. Ninakutuma saa hii nataka hii, Mungu wa amani, ukaweze kushuka na kumnyoshea mkono, mguse katika mwili wake, uponye maisha yake apate uzima. Ninakemea pepo la kansa, ninaliamrisha katika jina la Yesu Kristo likapate kushindwa. Takasa huyo mpendwa mahali penye yake apate uzima, apone kuanzia leo, ainuke kuanzia leo, apate uzima kuanzia leo. We Mungu wa amani, unajua kwamba ulituahidi hata kama wenye ukoma wanapona. Kansa ni pepo la ukoma, limekuja kutesa watu wa Mungu, wanakatwa miguu, limekuja kutesa watu wa Mungu, wanakuwa viwete, limekuja kutesa watu wa Mungu, wanakosa amani. Ninakuja kinyume cha hilo pepo la kansa, ninalifunja, ninalikemea, ninaliamrisha katika jina la Yesu likapate kushindwa. Waponye sasa mahali wako nyumbani, mahali wako hospitali, wale wagonjwa wa kansa, Mungu wa majeshi, ninanyosha mkono wako, ninaomba ya kwamba umguse, ukawaponye, wapike simu wakisema wamepona, wakipona wabarikiwe. Mungu wa amani, nitasema na asante, asante kwa sababu utawaponya na utawabariki. Ninaombea hata wale wagonjwa ambao wameathirika, wamepata hii magonjwa ambayo inaitwa magonjwa ya ukimwi. Wewe ni daktari wa madaktari, Mungu wa majeshi, ukawaguse na mkono wako, uwatembelee, uwaombee, uwapatie uzima, uwapatie amani, waponye siku ya leo, waponye siku ya leo, waponye siku ya leo, waamke wapate uzima. Wengine wameshikwa na kifua kikuu, wengine wameshikwa na magonjwa ya kila aina, wengine wameshikwa na kikohozi kwa sababu ya hiyo magonjwa, wameshindwa hata kutembea. Mungu wa amani, ninakutuma Jehova, ukaweze kuwaondolea hilo janga ambalo limeingia ndani ya miili zao, ukaweze kuwatakasa na damu ya Yesu, uwapake mafuta matakatifu ya Roho Mtakatifu, tembea katika miili zao, damu yako iliyomwagika ikaweze kuwatakasa, ikaweze kuwaponya. Asante Mungu kwa sababu unawaponya. Asante Mungu wa majeshi kwa sababu unawainua. Asante Mungu wa majeshi kwa sababu kuanzia saa hii tutapata ya kwamba wameenda kupimwa na wamepatikana katika imani ya kuchangamka na kutubu na kuomba, na kupitia kwa hii maombi ya siku ya leo umewaponya, wamepata afya na uzima. Asante Mungu wa Israeli kwa sababu ya wema wako. Ninakutukuza, ninakuinua, maana hakuna mwingine kama wewe. Ninaombea hata wengine wako na magonjwa ambayo imekuja kuwatesa, ambayo inaitwa typhoid. Mungu wa majeshi, wewe ndio unaponya watu, wewe ndio unaponya watoto wako, wewe ndio unainua watoto wako. Ninakemea pepo la typhoid ambayo limetesa watu wa Mungu, limewaweka chini katika jina la Yesu, likapate kushindwa. Unawaponya kuanzia leo, unawatakasa na damu ya Yesu, unawainua, maana wewe ni Mungu. Tukipata ya kwamba wamepona, wanapiga simu katika kituo hiki wakisema ya kwamba magonjwa ambayo walikuwa nayo imeweza kuondoka na wamepata afya na uzima, tutakushukuru kwa sababu wewe ni Bwana. Wewe mwenyewe umesema ya kwamba wakiwa na imani wachangamuke mbele yako, hautawawacha waipike, unaenda kuwaponya. Kuna wengine hata wako kwa hospitali, kuna wengine wako na typhoid kwa maboma, wengine hata wana pesa ya kuenda kununua dawa. Tunakutuma Mungu wa majeshi, wewe ndio utakuwa Mungu wao, utawagusa na watapata uzima, utakuwa dawa yao, watapata uponyaji, watapata uponyaji. Asante Mungu wetu kwa sababu unaweza. Asante Mungu wa majeshi kwa ajili ya uponyaji. Ninakutukuza maana najua ya kwamba wapendwa wanaenda kupona kuanzia siku ya leo. Ninakemea pepo mchafu ambaye anafunga watu wa Mungu. Ninakung'oa, ninakuamrisha, ninakufukuza katika jina la Yesu. Asante Mungu wangu kwa sababu utawaponya na utawatendea mema. Asante, uinuliwe na utukuzwe, maana umeweza. Ni katika jina la Yesu nimeomba na kuamini, amen.
Mpendwa mtazamaji, tunaendelea na maombezi. Ninataka kuomba sasa kwa ajili ya magonjwa ya umaskini. Unajua magonjwa ni mengi. Kuna watu ambao wamefungwa, wanakosa kuwa na baraka kwa sababu ya laana za wachawi. Hiyo ni magonjwa mabaya ambayo tunataka kuomba kwa jina la Yesu. Mungu Baba, nakushukuru Mungu wa amani. Baba yangu, nakualika mahali hapa ukaweze kukuza watu wako, watembelee kila mmoja mahali penye wako. Tunakuja kinyume cha pepo la umaskini ambalo limeenda kufunga watu wa Mungu, hata wakianzisha vitu zao, we pepo unaenda unainuka, unapinga baraka zao, unapinga mapato yao, unakataa wasibarikiwe. Mahali watu wa Mungu walifungiwa, mahali hao wapendwa walifungiwa, ninakataa siku ya leo, ninaamrisha hilo pepo katika jina la Yesu likapate kushindwa, likapate kushindwa, likapate kushindwa. Baba, nakushukuru Mungu wangu kwa sababu unaenda kuwakusa na kuwainua, unaenda kuwabariki, biashara yao inainuka, kazi yao wanapata, watafunguliwa Baba, watafunguliwa kwa maisha yao. Mungu wa amani, kuna wengine ambao wanasema ya kwamba hata tangu wanapo walisoma wakamaliza kusoma, wako na vyeti kila mahali ambao wana apply, wanakosa kupata nafasi, ni kwa sababu ya shetani ambaye ni wa umaskini, hataki waone mwangaza, hataki wapate pesa. We ni pepo na kuamrisha kwa watu wa Mungu, ondoka katika jina la Yesu. Watu wa Mungu wafunguliwe, wanaotafuta kazi watapata, wale wanafanya biashara watafanikiwa, watainuliwa kuanzia leo katika jina la Yesu. Umaskini wako tunakataa, tunachukua yote, tunaing'oa, tunailani katika jina la Yesu, ikapate kushindwa. Tunafungua wapendwa, maana wewe ni Mungu. Fungua ndugu, fungua dada, fungua wazee, fungua wamama ambao wanakutumaini, ambao wanakutegemea, wasikose kubarikiwa, wasikose kuinuliwa. Fungua baraka zao. Pepo la magonjwa ambayo imekuja inaitwa umaskini katika nyumba zao, tunaamrisha leo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu likapate kushindwa. Asante Mungu wa majeshi kwa sababu unawafungua na unawabariki. Jina lako lipewe sifa na liinuliwe, kwa maana utawatendea yaliyo makuu. Ni katika jina la Yesu nimeomba na kuamini, amen.
Heheheya. Maji ya ugali hayaonjwe. Mtabadili mboga lakini chumvi ni ile ile. Ha ha ha. Wapi Levi Yohana? Wakipokea simu waambie moto ni ule ule na Mungu haachi watu wake.
Tunaendelea na kuomba kwa ajili ya magonjwa, maana maandiko yetu ilituambia kwamba na yule mgonjwa akiomba kwa imani atasamehewa na atainuliwa. Sasa mimi bado naombea magonjwa, ninaombea magonjwa. Sasa nimekuja kwa magonjwa ambayo inaitwa ya ndoa. Wewe pepo ambao umekuja katika ndoa, unafunga watu wa Mungu, wanakosa kuelewana, wanakosa upendo, wanakosa amani. Hiyo ni ugonjwa mbaya, ninaikemea katika jina la Yesu. Shetani wa magonjwa ambaye amekuja kufunga watu wa Mungu na kuwatenganisha, nimekushika na kuamrisha na kufukuza katika jina la Yesu, ukapate kushindwa. Na wajilia amani, na wajilia baraka, na wajilia upendo katika hiyo nyumba, na wajilia amani kwa hiyo ndugu, na wajilia amani kwa huyu dada, na wajilia amani, na wajilia upendo, na wajilia furaha katika jina la Yesu. Roho wa kukasirika, roho wa wivu na chuki, roho wa matengano, tunamkemea na muamrisha leo katika jina la Yesu akapate kushindwa. Mtu ambaye hakuishi kwa amani, mtu ambaye hakukuwa na ndoa, mtu ambaye alitangatanga, mtu ambaye alikuwa na mahangaiko, mtu ambaye alikuwa na imani, mtu ambaye alikuwa na msimamo, ameleta hiyo magonjwa kwa hiyo nyumba, ninamng'oa na ninamwamrisha katika jina la Yesu. Asante Mungu wa majeshi, kwa sababu unaenda kuleta amani na kuwaponya hiyo magonjwa ya kutokuelewana, na kuondoa hiyo magonjwa ya chuki na wivu, na kuondoa hiyo magonjwa ya kukombana kila siku, na kuondoa hiyo magonjwa ya kutokuwa waaminifu, na kuondoa hiyo magonjwa ambayo imeleta katikati yao mipaka ya watu kutokuwa na umoja. Asante kwa sababu hiyo magonjwa kuanzia leo imeondoka. Unaleta furaha, unaleta amani. Jina lako lipewe sifa, Mungu wa Israeli, kwa maana umetenda. Ni kwa Yesu mkombozi nimeomba na kuamini, amen.
Hii ni safari tuliyoanza, safari tuliyoanza na wewe Bwana, na wewe Bwana, ukatushika mkono, ukatuwezesha.
Nasoma majina kidogo alafu tutaomba. Bwana asifiwe Mama Bishop. Naitwa Peres. Niombee, kichwa kinaniuma kila siku. Tunaombea Peres. Baba, katika jina la Yesu, Mungu wa amani, Mungu wa rehema, nakushukuru kwa ajili ya huyu msichana. Tunaombea msichana Mwisraeli Peres kwa ajili ya uponyaji. Mkuze kichwa chake kuanzia leo apate uzima. Tunakataa kila nguvu za mapepo ambazo zimeenda kushika kichwa yake. We tunakuamrisha ondoka kwa Peres katika jina la Yesu Kristo. Tukiona amepona na amepata amani, tutasema na asante. Asante Mungu wa majeshi, maana utamtembelea. Asante Mungu wa amani, maana utamkusa na mkono wako, maana amekuita wewe. Wewe ni Mungu wa watu wako ambao wanakukimbilia. Usimwache Mungu wangu, umpiganie, umponye, muondolee maumivu ya kila aina. Kama ni magonjwa imejificha ndani ya mwili wake, kuanzia leo tunaiamrisha, tunaing'oa katika jina la Yesu ikapate kushindwa. Asante kwa sababu umemponya. Ni kwa Yesu mkombozi nimeomba na kuamini, amen. Tunaombea ndugu Shimoka kutoka Ekonyero, Kakamega. Amesema ya kwamba anataka kuombea kwa ajili ya ndoa na watoto wake. Baba, katika jina la Yesu, Mungu wa amani, Mungu wa rehema, ninakushukuru kwa ajili ya ndugu Shimoka. Mbariki, mtendee mema na nyumba yake. Anahitaji amani kwake yeye na mke wake na watoto. Baba wa amani, uweze kumtembelea na kumlinda na kumtendea vile anahitaji. Leta upatanisho na upendo kwa hiyo nyumba. Shetani wa kuja kuwatenganisha, shetani wa kuleta matengano kwa hiyo nyumba, tunamkemea, tunamkataa katika jina la Yesu, akapate kushindwa. Najua ya kwamba kuanzia leo unabariki huyu ndugu, maana amekuita na anakukimbilia. Unabariki mke wake, unabariki watoto wake. Anahitaji baraka, anahitaji kufunguliwa. Baba, fungua baraka kwa nyumba yake. Baba, fungua baraka kwa mikono yake. Baba, leta ushindi katika nyumba yake. Asante Mungu wa amani, kwa sababu unaenda kukuza hiyo nyumba, unaenda kuijenga kwa mwamba usiotingisika. Pepo ambaye ameinuka kuja kuwatenganisha, kuja kubomoa hiyo nyumba, nasi tunamung'oa na tunamuamrisha katika jina la Yesu apate kushindwa. Mtendee mema, maana unaweza. Tu akipiga simu aandike ujumbe, aseme ya kwamba kuna amani, kuna upendo, kuna ushindi, tutasema na asante. Ni kwa Yesu mkombozi nimeomba na kuamini, amen. Mungu akubariki ndugu yangu wa Kakamega Ekonyero, na Mungu azidi kukuinua, amen.
Mtazamaji, umekuwa na mimi mtumishi wa Mungu ambaye anaitwa Bishop Sophia Malenya wa Faith Believers Church. Kanisa letu liko hapa Kakamega, Lurambi Primary. Ukifika hapo utafika Faith Believers, iko hapo tu karibu na shule. Na Mungu wa amani akubariki sana unapoendelea kushiriki hii maombezi. Najua kwamba utainuliwa na utabarikiwa. Wakati ujao tunaenda kuomba kwa ajili ya ndoa. Unajua leo tulikuwa tunaombea magonjwa ambayo inatesa watu wa Mungu, magonjwa tofauti. Ni magonjwa ni mengi, hatukumalizia. Kwa hivyo ninaomba ukuwe mtu ambao utakuwa na imani, ili ninaporudi nikianza kuomba, Mungu akuinue na akutendee makuu na akutendee mema. Kwa heri tena, tukutane wakati mwingine kama wa leo. Na kabla sijaenda, ningependa tuombe pamoja na wewe ili Mungu wa amani akaweze kukuinua. Baba, katika jina la Yesu, Mungu wa amani, Mungu wa rehema, na kushukuru Jehova Jire ni kwa sababu ya mpendwa huyu ambaye Baba tumemuombea kwa ajili ya ugonjwa na tukakemea magonjwa ya kila aina ambayo inafunga watu wa Mungu. Ninamuombea Baba, ukaweze kumnyoshea mkono wako wa baraka, ukaweze kumuinua katika imani yake, ukaweze kumsamea makosa yake, maana maandiko imesema ya kwamba akiomba kwa imani Mungu wa amani utamuinua. Maandiko ikasema ya kwamba akipatikana na makosa, akiomba kwako Baba utamsamea na utamuinua tena. Ninaomba wale ambao walikuwa wametenda dhambi na wameona ya kwamba wamefika mwisho, wasamee Bwana, wasamee Jehova, wasamee Mungu wa majeshi, ukaweze kuwarudishia nafasi yao ya kuendelea na maisha na kuendelea na wokovu. Jina lako litukuzwe kwa maana umetenda. Ni kwa Yesu mkombozi nimeomba na kuamini, amen. Mungu wa amani akubariki.
Twende. Wanyakyusa, zamu yenu sasa. Kyala kwa maka. Wanyakyusa. Yeah. Wanyakyusa, twende. Kyala kwa maka. Sasa ni zamu ya Wazaramo. Wazaramo mpo? Twende, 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 twende. Wazaramo. Yeah. Twende, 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 twende. Haya, la, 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 la. Ni wewe Bwana, ni wewe, sina Mungu mwingine ila wewe, ni wewe. Haleluya! Piga kelele kwa Yesu. Sasa kwa pamoja piga makofi. Yeah. Twende, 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 twende. Yeah. Haleluya. Midomo yangu yalisifu jina lako. Midomo yangu yalisifu jina lako. Midomo yangu yatangaza wema wako. Midomo yangu yatangaza ukuu wako. Midomo yangu yalisifu jina lako. Twende tena makofi kwa Yesu. Ah! Piga kelele. Oh, haleluya. Nitatangaza wema wako Bwana, watu wote wakujue wewe Bwana. Oh, haleluya. Sifa zako kinywani mwangu milele, matendo yako ya ajabu kweli. Oh, haleluya. Sitaacha kukusifu wewe Bwana mwaminifu. Hey, oh, haleluya.